Sheikh kutambulisha viongozi wa baraza waliohudhuria katika hadhara hii, na baada ya hapo atafuatia Sheikh wa Karagwe, kisha Sheikh wa manispaa ya Bukoba mjini, na baadaye Sheikh Balidusa kutambulisha ujumbe waliofuatana nao.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti BAKWATA Taifa, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa Alhaji Haruna Kifabuta, Mheshimiwa kipenzi chetu DC wa wilaya yetu hii ya Muleba, na waheshimiwa wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama katika wilaya hii ya Muleba, waheshimiwa ndugu zangu nyote, mabibi na mabwana kwa ujumla wenu. Kwanza kabisa sina budi kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa irada yake ametuwezesha leo tukaweza kufika hapa, si kwa jingine ni kuadhimisha au kutukuza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila ya kupoteza muda, katika hadhara hii wapo viongozi wangu ambao wanafanya kazi nao, mashehe, baraza la mashehe la wilaya. Tunamuomba Shekhe Muhajiri mahala ulipo usimame kwa niaba ya baraza la mashehe la wilaya. Tafadhali. Lakini pia yupo katibu wetu wa baraza Bwana Abubakar Amri wa Kibanda, na kuomba usimame mahala ulipo. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza Kitaifa, naomba nikufahamishe katika wilaya yetu hii ya Muleba tuna kamati ya maendeleo ya Waislamu ambayo inajumuisha taasisi zote za Kiislamu, inasimamia taasisi zote za Kiislamu, ambapo naomba makamu wa mwenyekiti kwa upendeleo, tunaye imamu wa msikiti mkuu wa wilaya ya Muleba Ustadhi Idi, simama utoe salamu kwa niaba ya maimamu wote wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wa wilaya ya Karagwe, na yeye aendelee na utambulisho wake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallim wa ba'd.
alayhi
Awali ya yote
niungane na wenzangu
kuzitanguliza shukrani zangu za ya Mwenyezi Mungu
dhati mbele Subhanahu wa Ta'ala.
Kadhalika shukrani zangu kwa waandaaji wa hafla hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kila la kheri. Lakini shukrani zangu pia kwao kwa kutupatia fursa ya kulitekeleza hili. Fursa ya tatu, niwafikishie salamu za Waislamu wote kutoka Karagwe. Wanakupeni salamu nyingi. Walikuwa na hamu kubwa ya kuungana nanyi katika shughuli hii muhimu, lakini kutokana na sababu miongoni mwa asbabu mbalimbali hawakuweza kufika, lakini mtambue kwamba wako pamoja nasi hapa tulipo katika viwanja hivi. Kwa leo nimefuatana na mwenyekiti wangu wa halmashauri kuu ya wilaya ya Karagwe Alhaji Daud bin Suleiman. Mahala ulipo, naomba usimame na utoe salamu. Kadhalika hali nimefuatana na imam wa msikiti wetu mkuu wa Karagwe,
Lakini pia ni mjumbe
wa baraza la masheikh la wilaya Rashid Ibn Biswata, naomba mahala ulipo usimame na utoe salamu.
Sheikh
Nimefuatana na Sheikh wa kata ya Kayanga,
lakini pia wa baraza la masheikh la wilaya yetu ya Karagwe,
ni mjumbe na kufuatana nao
katika safari
yangu
kutoka Karagwe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'matihi tatimu salihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladhi qala allimu awladakum mahabbata rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Waheshimiwa nyote mliohudhuria, sitorudia wenzangu wameshatangulia kuzungumza. Mimi nitoe shukurani tu za dhati kwa wote walioandaa na pia wakaona kwamba na sisi tunafaa sana kuhudhuria katika mahafali hii ya kuonyesha mahababu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na hii imetuonyesha wazi kwamba namna gani tunavyompenda na tunavyomsifu Mtume na namna tulivyoonyesha mahaba ya kuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ujumla, katika wilaya yangu ya Bukoba Manispaa, nimefuatana na baraza langu la mashehe. Niombe mahala walipo wasimame watoe salamu ya manispaa pamoja na wajumbe wote ambao tumeshikiana nao. Naomba mwenyekiti Mzee Nuha Bigirwa pamoja na halmashauri, naomba msimame nyote. Sheikh Mzee Nuha atangulia kutoa salamu. Wahudhuria katika mahafali hii ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia nizidi kuwashukuru kwanza kwa wilaya hii, lakini pia na viongozi wote wa serikali ambao tuko pamoja tangu tulipofika hapa na ushirikiano pia waliotoa, ni washukuru sana. Bila shaka mzee wetu, mheshimiwa wetu, mwenyekiti wetu wa halmashauri kuu ya taifa umeshuhudia kwamba sisi tuko pamoja bega kwa bega. Huu ni ushuhuda wa wazi kabisa, kila mmoja anaushuhudia. Nimalizie kwa kuwashukuru wote walioandaa. Allah wazidishie mahala walipotoa, lakini pia waongeze nia ya kuendelea kuwafundisha vijana. Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, sasa ni zamu ya Sheikh Balirusa. Yeye kuna jambo ni lazima niliseme mimi kabla hajasema. Sheikh Bali katika nafasi zake nilizotaja, lakini mojawapo Katika nafasi ambazo nimezitaja pia yeye ni mwenyekiti wa amani katika mkoa wa Shinyanga. Sasa ana nafasi zake kama 4 5. Sasa nataja hii nafasi muhimu, nimeona nitaje kabla hajaja, lakini wakati huo wale ujumbe aliofuatana nao nitafurahi kama utapandisha kwenye jukwaa katika utambulisho, pamoja na kwamba dakika, lakini shekhe wa manispaa, kuna jambo nataka.
Asiyesahau ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimesahau kumtaja kijana wangu, katibu wangu wa manispaa Bwana Hamza Zakaria, naomba usimame utoe salamu pale mahala ulipo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi Alhaji Sheikh Hamisi Mataka ambaye ndiyo mwenyekiti wetu wa Halmashauri Kuu Taifa BAKWATA, Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa, mzee wetu Alhaji Kichwabuta, mlezi wetu katika Masjid Mufti Issa Shaabani Simba tulioachiwa urithi na marhum Mufti Issa Shaabani Simba, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na kamati yako ya amani ya wilaya hii ya Muleba, waheshimiwa viongozi wote na waumini wote kwa ujumla, kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwafahamisha Waislamu wa Kagera niliosimama hapa mbele yenu na nitakaowasimamisha hapa.